Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Serikali ya Tanzania imetoa msaada wa chakula na dawa katika nchi tatu ambazo ni Malawi, Zimbabwe na Msumbiji kufuatia kimbunga kiitwacho Idai kilichokumba nchi hizo. Haya yamejiri baada ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Profesa Palamagamba Kabudi kwa kushirikiana na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu kutoa msaada wa chakula na dawa kwa nchi hizo. Profesa Kabudi amesema kuwa kimbunga hicho cha Idai kimepelekea mafuriko ambayo yameweza kuleta maafa makubwa sana. Huko nchi ya Msumbiji, jumla ya watu 221 wamepoteza maisha, huku watu 88 kutoka Beira, watu 68 kutoka Manica, watu 51 kutoka Zambezi na watu 19 kutoka Tete, huku zaidi ya watu 1000 hawana mahali pa kuishi. Kwa upande wa nchi ya Zimbabwe, watu 98 kutoka mji wa Manicaland wamefariki, huku watu 122 wakiwa wamefariki katika nchi ya Malawi na wengine wakiwa wameachwa katika hali ngumu.
Ndugu zetu na majirani zetu wa nchi ya Msumbiji au kama tulivyozoea Mozambiki, Zimbabwe na Malawi, baada ya kimbunga cha Idai yametokea mafuriko makubwa sana katika nchi hizo ambayo yameleta maafa makubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais baada ya kupata taarifa hizi na yeye baada ya kuzungumza na Rais wa Msumbiji, Rais wa Malawi na Rais wa Zimbabwe, Tanzania imeona ni vyema katika undugu wetu na umoja wetu na ujirani wetu tuweze kuwapelekea nchi hizi msaada angalau kidogo wa madawa na chakula.
I'm becoming speechless looking at what the government of Tanzania, under the good leadership of Dr. Magufuli, has done to the people of Malawi. It's something that we're not expecting. You are aware that the president, Professor Arthur Peter Mutharika of Malawi, declared it being a disaster, a national disaster. And for us to see that Tanzania has responded in such a way,
Mabalozi wa nchi hizo tatu wametoa shukurani kwa nchi ya Tanzania kwa kuweza kuwapatia msaada huo.
in a quick manner like this, it has signifies that Malawi and Tanzania are really good friends, and they'll be friends forever and ever.
This morning, I got the surprise of my day here. I never expected that this gesture of friendship will come so early. We had never sent an appeal, but I really want to thank the government of the people, United Republic of Tanzania. We owe this to the able leadership of His Excellency Dr. John Pombe Magufuli.
Natoa shukurani kwa watu wote wa Msumbiji kwa kupokea sasa hivi msaada wananchi wa Tanzania, msaada wa kutoka kwa rais wetu.
Jukumu hili ambalo tumepewa na serikali kulifanya kwa ajili ya kusaidia wenzetu waliopata matatizo, tutalifanya kwa haraka iwezekanavyo. Mizigo tunayoiona hapa mbele, lengo letu ni kuhakikisha mizigo hii inaondoka leo na kufika katika maeneo husika.
Na kusihi endelea kusubscribe YouTube channel yetu Kismaty TV, Instagram KismatyTV. Na jina langu ni Flora Lugongo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.